Utapotea kabisa. Utaona hata kwenye sehemu za kazi unakuta mtu alikuwa ni mchapakazi mzuri, lakini taratibu anaanza kubadilika, taratibu kachelewa, hata yaje mara leo kaja, kesho hajaja. Kwa hiyo hii inaenda inaenda inaenda, mwisho wa siku unakuta hata mtu anaacha kazi, kabaki ndo amepotelea kabisa kijiweni.
Mm.
Lakini tu sio kwa wafanyakazi, hii inaenda hata kwa kuanzia vijana. Sasa hivi vijana wetu wadogo sana wanaingia kwenye hili wimbi, mambo ya kuiga. Tumesema huko nyuma kwenye vipindi vyetu tumezungumzia vijana wanakuwa wanasukumwa sana na hii tunaita msukumorika, peer pressure.
Mm.
Kwa hiyo utakuta vijana wadogo wadogo wengi wanaingia kwenye masuala haya mazima ya madawa na ya kulevya, ambayo pia inapelekea na wao upungufu wa ufanisi wao mashuleni, upungufu wa ufanisi wao vyuoni.
Mm.
Unakuta kijana alikuwa ni mwanachuo, yuko mwaka wa pili, lakini madawa yamemchukua, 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 mwisho wa siku kaacha chuo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona hapo jinsi athari jinsi zilivyo kwa jamii nzima. Kijana akiacha chuo au kijana akiacha kazi au mtoto akiacha kazi, maanake na familia yote ambayo inamtegemea imeathirika. Yeah. Kingine pia kijamii tunaona kwamba kunakuwa na kuvunjika kwa mahusiano na familia.
Okay.
Mtu huyu kabla hajaingia kwenye masuala mazima ya madawa ya kulevya, unakuta alikuwa na mahusiano mazuri kabisa na familia yake. Ni mtoto ambaye yuko kwenye familia, ana mahusiano mazuri, anaaminika katika familia. Lakini akishaingia kwenye hayo mambo, kwa sababu yanapelekea wasiwasi, hofu, tunaogopa wakati wowote huyu ataiba, atafanya nini. Kwa hiyo yale mahusiano mazuri ya mwanzo lazima yapungue, kwa sababu hatutaweza kumtrust tena, hatutaweza kumwamini tena.
Mm.
Kama kitu chochote bora apewe mtu fulani, kama agizo nenda, hebu huyu achana naye huyo.
Aenda akafanye. Au kwa mfano kwenye swala la kununua vitu hata sokoni hawezi akaenda.
Hata sokoni hawezi akaenda, yani hawezi akapewa, mpe fulani, yani ndio ile wanasema umempa nani kichaa rungu.
Eh.
Fisi, bucha.
Bucha. Kwa hiyo unakuta mahusiano sasa yanapotea, na hayo sasa yanaenda mbali zaidi.
Eh.
Tukizungumzia mahusiano, kuna mahusiano yale ya familia, labda huyu ni baba wa familia, huyu ni mama wa familia.
Mm.
Akishabebwa kwenye hilo wimbi, mwisho wa siku ile familia lazima ipotee.
Okay.
Lazima mwisho wa siku ndio inabaki tena zile familia tunasema familia za mtu mmoja, single parent.
Single parents.
Baba kapotelea kwenye madawa ya kulevya au mama kapotelea kule. Lakini hiyo nayo inaenda mbali sasa kwenye kuvunjika kwa mahusiano na kwenye kuvunjika kwa familia, inaenda mbali, inaenda kutusababishia sasa ongezeko la watoto wa mitaani.
Mm.
Kwa hiyo tunaangalia athari za madawa ya kulevya, unaweza ukayaona tu, tunamchukulia ina mnyororo mpana sana.
Mnyororo wake ni mrefu sana.
Kwa haraka haraka tunamwangalia tu yeye mtumiaji na athari zake, lakini ni pana, sio yeye, ni kubwa.
Mm. Lakini kundi ambalo lipo nyuma yake ambalo linaathirika pia kuna mmoja au nyingine.
Ni kwa nyanja, yani kwa ujumla tuseme tu kwa kifupi, athari za madawa ya kulevya si kwa mtumiaji, ni kwa jamii nzima.
Mm.